Ametupea kibali cha kuweka watoto wachanga ama watoto wakizaliwa wakfu. Na sisi ni kupokea watoto pamoja na ile sadaka, na mtoto anawekwa wakfu, na hii ni hivyo tu peke yake, hatuna historia ingine, na haijalishi mtoto ametoka wapi. Bwana Yesu na asifiwe. Unajua unaweza enda uwekewa mtoto wakfu, na baadaye uanze kuambiwa lete mbuzi tupatanishe majina, lete ng'ombe atarogwa. Bwana Yesu na asifiwe. Unakuwa confused mpaka unatoka imani ya kanisa unaenda kwa waganga. Sisi tukishaweka wakfu mahali hapa na tukibariki mtoto, hakuna nguvu nyingine linaweza kufanyika juu ya huyo mtoto. Akikuwa na joto kwa mwili, inua mkono muombee. Bwana asifiwe. Usiende kwa mtu huko waanze kukwambia kuna kitu amerushiwa, wamemwekea kitu kwa tumbo. Tumbo ikileta shida, ambia tumbo amewekewa wakfu kwa madhabahu, sijui wamemweka ndizi. Nimeona watoto wakikufa kwa madhabahu na amewekewa wakfu. Kwa sababu gani? Mzazi wa mtoto ameambiwa hii ni nyanya ndiye anamfuata, babu ndiye amemfuata, sijui ni watu walimrushia vitu, sijui ni nani walimwangalia. Hiyo hapa hatufanyangi, ni wakfu, dhabihu na kubariki, na mtoto ako salama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sauti ingine usisikize. Hiyo ndiyo maelekezo. Sauti ingine usisikize. Hati usitoke na yeye pale nje, sijui kabila fulani watakufanyia nini. We don't know something like that. Sisi hatujui hizi vitu kama hizo. Bwana asifiwe. Sisi hatutambui vitu kama hizo. Vile tumemaliza hivyo, Beth Benjamin ako kwa ulinzi, ako sawa. Hata ukipata nini ikichemushwa, hata nini ikifanyika, hata wakikupikia nguruwe, hata unajua zile vitu watu vitisho vitisho ya watu, hata wakisema zunguka hivi usipite hapa, wewe unakoroga vitu zetu. Wewe jua uko na Yesu, jua uko na Mungu. Kwa hivyo wale ambao mmeingia hapa, tuko na almost watoto kama wangapi hapa? Bwana asifiwe. Natangaza hiyo kwa maana nimeona hatari. Mtoto anakuja anawekwa wakfu, unarudi tena unaelezewa mambo mengine mpaka mtu anakata anaenda kwa mganga na mtoto anakufia hapo katikati. Sababu gani? Amerushwa huku, amerushwa huku, amerushwa huku. Mimi nimesema tukishaweka wakfu, huyo mtoto ako free sawa. Na kuna watu wengine wanaonanga kakitu hapa chini ya nyonyo ya mtoto kanarukanga hivi. Bwana asifiwe. Huko kwetu watu wanasemanga huyu mtoto kuna kanyama ile iko hapa inakuanga ya white chini ya nyonyo, aende akatwe atolewe. Bwana asifiwe. Nakwambia siku ile utaenda kufanya hivyo, utatoa roho wa Mungu ndani kwa mtoto wako. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu ndani ya mtoto wako utatoa, na ukishatoa umeanza kuweka mtoto kwa agano nyingine. Kwa hivyo mtoto akishaombewa usikuwe na connection ingine isipokuwa ya madhabahuni hapa. Na watoto watakuwa salama, watakuwa salama watoto. Kwa hivyo mbarikiwe na hiyo, na tumwamini Mungu na tumtegemee Mungu. Na challenge inakuanga ni nini? Mama unaweza kuwa kwa kanisa, lakini mzee hayuko kwa kanisa. Sasa kashida kadogo ikitokea, wale watesi wanapitia kwa mzee, wanamwambia unajua, wanaambia mzee, unajua huyu mtoto wako inaweza kuwa shida ni babu ambaye alikuwa amenunuliwa nguo fulani. So mzee anakuja anakusukuma. Bwana asifiwe. Unapatikana umeingia katika mtego, ni kwa